Sekta ya elimu, mkoa wa Shinyanga umepokea kiasi cha shilingi bilioni 9.1 na hii ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 453, na kwa mchanganuo wake ni kwamba madarasa 393 yalikuwa ni shule za sekondari na shule za msingi shikizi zimepata madarasa 60. Ujenzi wa madarasa pia ulihusisha utengenezaji wa seti za viti na meza ambavyo vilikuwa ni 19,650 ambazo zilikuwa zimeenda kwa shule za sekondari na madawati 900 yalienda katika shule za msingi. Aidha, tuliweza kupata ujenzi wa bweni moja la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mwime ambayo iko katika manispaa ya Kahama ambayo ilitengewa kiasi cha shilingi milioni 80. Na ujenzi huo nafahamu mpaka sasa unaendelea. Ndugu wajumbe, utekelezaji wa programu hii umefanyika kwa mafanikio makubwa katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Shinyanga. Madarasa yote yamekamilika kwa 100% ikiwa pamoja na madawati, viti na meza. Na mimi mwenyewe nilikwenda siku ile watoto walipokuwa wanaripoti, nikaenda kutembelea madarasa machache, nikaona wanafunzi waliokuwepo, na pia niliona tufanye kitu kimoja katika mkoa wetu. Si watoto wote ambao wazazi wao waliweza kuwanunulia uniform na kuwanunulia madaftari. Kwa hiyo kwa kiasi kidogo mkoa pia uliweza kusaidia na kuwapa wale watoto ambao hawakuweza kupewa hivyo na wazazi wao kwa ajili ya mazingira magumu, mkoa uliweza kuwasaidia. Tulitoa uniform 50 kwa ajili ya shule za primary na tukatoa uniform 50 kwa ajili ya shule za sekondari ambazo tulizitembelea siku ile. Tulitoa madaftari takriban 300 ambapo 100 ambayo ni yale madaftari ambayo ni makubwa, counter books tulitoa kwa ajili ya shule za sekondari 100 na zile 200 zingine zilizobaki tulitoa kwa ajili ya shule za primary, kalamu pamoja na penseli. Wananchi wa mkoa wa Shinyanga tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni kwa sababu ametuwezesha kuweza kuweka ujenzi na kupata ujenzi wa madarasa 453 katika mkoa wetu kama nilivyoeleza mchanganuo wako. Naomba tumpigie makofi na tumshukuru sana Mheshimiwa. Ndugu wajumbe, wanafunzi waliopangwa kujiunga kidato cha kwanza cha mwaka kwa mwaka huu wa 2022 kwa mkoa wetu ni 29,757. Wavulana ni 13,930 na wasichana ni 15,827. Naomba sana nitumie fursa hii katika mkutano huu kutoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu wa mkoa, maafisa halmashauri wa wilaya pamoja na watendaji wengine wote wa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka wa 2022 wanaripoti na kuanza masomo yao katika shule walizopangiwa. Waombe washiriki wote tushirikiane ipasavyo kwenye suala hili, na nitapenda kupata taarifa ya utekelezaji wa agizo hili kabla ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022. Watoto wetu wamechaguliwa, fedha zimetoka nyingi sana za kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Tuendelee kuwahamasisha wazazi wawalete watoto wale ambao wanaandikishwa na wale ambao wa sekondari, tuhakikishe wote wanakuja na tujue kama hawakufika wako wapi na wanafanya nini, na lifuatiliziwe kwa ukaribu sana.